Sikia huko mchungaji anachanganya dini na siasa, anapambana na siasa. Siasa ni umaraya ulio nao. Kama siasa ni umaraya, nitapambana nao, nitaupiga, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu, ili Mungu akuondoe kwenye aibu na mateso ya baadaye. Kama siasa ni uuaji unaoua, nitaupiga uuaji huo. Kama siasa ni ulevi, nitapiga huo ulevi wako. Siogopi kuchanganya dini na siasa ya aina hiyo. Mshaniona nimegombea ubunge. Hicho ndio ongea tunachanganya dini na siasa. Na kitu ambacho ubunge wenyewe hata sio dhambi. Kuwa kiongozi, mtu mwenye nia njema na tabia njema, ni ili uokoe watu wengine wanaokuja nyuma huko. Lakini mimi ninachokiona hakuna nitakachookoa sasa hivi. Nanyi mkipita tu huko, mchungaji anachanganya dini na siasa, mchungaji anapambana na mamlaka. Nanyi kwa kweli mchungaji wetu aachi. Mamlaka ni yale uliokuwa nayo kwenye umaraya uliokuwa nao ule. Nilipiga ile mamlaka ya shetani, ukageuka ukawa mtu mwema. Ndio mamlaka nayopiga kwa maraya mwingine, muuaji mwingine, mwizi mwingine, katili mwingine, mwenye roho nyingine. Naiangusha mamlaka ya shetani kwenye moyo wake, nachipuza mamlaka na moyo wa Mungu ndani yako. Na nitaifanya mpaka tone la mwisho la damu. Angalia tu wewe, asili yako ulitoka ni kwa Mungu. Asili yako ulitoka kwa Mungu, na unatakiwa uishi duniani kwa ajili ya kusudi la Mungu tu. Kwani hao wanaokataa kwamba hatuwezi kuokoka bado tupo sana, hawaondoki? Mimi nakwambia hapa, sihamasishi mkaibe, mkaue mtu. Nahamasisha muwe na huruma juu anayeteswa, juu anayeonewa. Pingeni mabaya, pingeni wabaya, ili kufanya dunia isiwe mahali pa watu wengine kulia. Ndio kinachonitesa. Unaamua ukimbie useme mchungaji mahubiri yake yanatuacha kwenye huzuni siku zote. Ilikuwa kwa ajili yako mwenyewe. Nilikuwa nakupandikizia roho ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa nayo kweli kweli. Hata ukifa ukateseka kwa ajili ya hiyo, potelea pote. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mwema kuliko wewe, akauawa. Wewe ni nani mpaka uishi miaka yote? Yesu amekufa na miaka 33. Wewe na mizambi yako ameisha akiwa mtakatifu miaka yote. Wewe na mizambi yako umegonga 23 sasa hivi bado upo tu. Nasema na mimi nifikishe 33. Wako wenzako wako 35 hapo. Ipo tu inasema nifikishe hapo na 40. Hatukuhamashishi kaibe ili upigwe uchome moto. Tunakuhamasisha wapinge wabaya. Pingeni mbaya, shetani na atakimbia. Shetani ni nini? Ni watu wote watendao ubaya. Wana wa Ibilisi, warithi wa kazi ya shetani. Anasema watendao, mtu yote atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Anayeua wenzake, anayeteka wenzake, anayeumiza wenzake, anayepora wenzake, mkemee. Mwambie shetani nakupinga kwa jina la Yesu, nakupinga kwa neno la Bwana. Atakupa majina haya walionipa. Huyo ana makelele, huyo anapambana na mamlaka. Kwa sababu ukitaka kumuua mbwa sharti umpe jina baya. Wewe unaweza ukasema mimi napambana na mamlaka, mimi peke yangu napambana na majeshi yote. Kwa silaha gani? Mimi napambana na usalama wa taifa wote. Mimi napambana na polisi wote. Kwa silaha gani? Kwa maneno gani? Nimeua wangapi upande wa usalama wa taifa? Kwa sababu ukisema anashindana, anapambana, manake wananipiga na wapiga. Wananipiga na wapiga. Wanaua ninaua. Lini nimeua nani mimi? Hilo jina napambana, si wanajizalisha tu, hata kujizalisha. Mimi mtu peke yangu, siko kwenye chama cha siasa. Mimi siko Chadema, siko CCM, sitegemei kuingia. Unaita napambana, napambana na wewe, napambana. Unajizalisha tu. Najua kuna majina mabaya yanatafutwa mpaka mnajizalisha. Mtu yoyote atakayekuja kusikia mmeweka, mmesema, mmerekodiwa, mmenukuliwa. Mmesema Mbarikiwa alikuwa anapambana, sema kulikuwa na jeshi la hovyo sana, polisi wa hovyo, usalama wa hovyo. Mtu na maiki tu na Biblia anaongea habari za ubaya, jeshi lote, serikali yote, mawaziri wote, usalama wa taifa wote, waseme napambana nao. Wewe inakuingia akilini kichwani mwako? Mimi napambana. Umewahi kuona siku moja hapa nasema tushike bunduki, tushike mapanga, twende tukapambane? Hata kuna wakati mlipataka mafunzo wasema wasiwaonee ovyo, muwe na chochote. Mimi niwaambia kaeni kimya, hakuna tutakachookoa. Mwenye kutuua na atuue tu. Kazi hii naliipokea kutoka kwa Baba, sikuipokea kwa mwanadamu, hata inyang'anya mwanadamu.
Halitanyang'anya gereza. Nitafanya kazi mpaka dakika ya mwisho ya maisha yangu. Dakika ya mwisho. After all, ilipasa mimi nife kwa ajili ya mwanangu, sio mwanangu afe kwa ajili yangu. Siwezi nikaa naishi duniani hapa nilihubiri injili ya kutetea watu na kusaidia watu, wakaua mtoto. Mimi huku mbele nigeuke nianze kusema niponye maisha yangu. Lini ndo nakuwa na maisha ya raha? Ni kweli kuna wakati mwingine tunaumia, utakao kuwa nje, na kwa sababu mnaniabudia mimi au hujiabudii wewe. Utafika mara kuona tu sasa hapa mchungaji amefungwa kwa awamu hii tunatawanyika. Utatawanyika wewe, baharia wewe. Watu wasikusanyike kwa sababu mchungaji yupo. Watu wakusanyike kwa sababu wewe upo. Kila unapokuwepo unaomba kwa namna inayomshawishi na mtu mwingine.